Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Juma Lokole siku ya leo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuzungumza sakata lake la yeye pia kurejea katika media za Wasafi. Tunafahamu Juma Lokole alikuwa katika kipindi cha Mashamsham na alikuwa akifanya vizuri sana pale na kina Idris Kitawa, kina Alia na wengine wengi walikuwa wakikinukisha katika kipindi cha Mashamsham. Lakini cha kushangaza katika kipindi hicho cha Mashamsham tumeweza kuwaona watangazaji wengine, maswali yakawa ni mengi sana, ikabidi Juma Lokole atafutwe kuulizwa nini ambacho kinaendelea. Yeye hawezi kurejea katika media za Wasafi au amepata dili kwingine au ameweza kubadilishiwa kipindi. Juma Lokole imebidi tu azungumze ukweli, na tunafahamu wazi Juma Lokole pamoja na mke wa bosi ambaye ni Zuchu, bana, hawa watu walikuwa na ugomvi wao mzito, walikuwa na kisasi chao, lakini sasa hivi kuna namna fulani kile kisasi chao kililegea, na mpaka tukamuona Juma Lokole akaweza kufanya video pamoja na Zuchu katika ngoma yake Bado Nakupenda. Tukaweza kuona Juma Lokole akaonekana kule ndani, wakawa wameshuti pamoja, wameenjoy, lakini unaambiwa bado Zuchu alikuwa na kinyongo na Juma Lokole. Juma Lokole siku ya leo amefunguka nini ambacho kimemsababisha yeye aondolewe katika kipindi cha Mashamsham, lakini pia kitu gani ambacho kimesababisha yeye asirejee katika media za Wasafi FM baada tu ya kuzinduliwa kwa studio zao mpya. Juma kitu cha kwanza amedai yeye hajaweza kuitwa na Diamond, na anakuambia hawezi tu kujipeleka na kusema kwamba mimi nilikuwa kipindi cha Mashamsham, naomba mniweke niendelee kufanya. Hapana. Juma Lokole anakuambia watangazaji wote ambao unawaona pale wanaendelea kufanya kazi na wale wapya waliitwa, walipigiwa simu, wakaitwa, wakawekwa katika vitengo vyao kama hivyo. Sasa Juma anakuambia yeye kama hajapigiwa simu hawezi kwenda tu kujipendekeza eti kwamba eti nimekuja mimi nilikuwa nafanya hivi nafanya vile. Hajapigiwa simu wala Diamond hajamwambia kitu chochote. Labda huenda kuna surprise ambayo Diamond amemwandalia, lakini Juma anachokifahamu anakuambia huenda pia asiwepo katika media za Wasafi na akafanya kazi na media zingine tofauti tofauti, maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu yeye ni mtangazaji mzuri na anaamini katika kipaji chake. Lakini cha kushukuru ni kwamba Juma Lokole ana madili mengi tofauti tofauti, anafanya pia kipindi cha Tashtiti katika kingamuzi kisimbuzi cha DSTV. Tunamuona kule akiwa anafanya vizuri, akiwa pamoja na kina Mashalavu na kina Maimartha na kina Karima Story, wanajitafuta katika kile kipindi cha Tashtiti. Lakini hatujajua hatima ya Juma Lokole katika media za Wasafi, atapata kipindi kwa sababu tayari Mashamsham kimeshachukuliwa na watu wengine au watangazaji wengine, labda Diamond anamfikiria katika kipindi kingine. Bado hatujajua hatima ya Juma Lokole katika media za Wasafi, atapewa sekta ipi au hatopewa kabisa, kutokana na namna ambavyo Juma amekuwa mfyukunyuku sana na mchokozi kwa mke wa bosi ambaye ni msanii Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification bell.